Amini.
Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima.
Amini, amini nakwambia.
Amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima.
Amini, amini nakwambia.
Amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima.
Haleluya wote. Kwa hivyo tumekuja ili tusikilize neno la uzima, kwa sababu sio neno tu la kulisikia, ni neno ambalo liko na uzima.
Haleluya.
Ni neno ambalo ukilisikia na ulitumikie kwa namna ambayo inakupasa ulitumikie, basi neno lile lina uzima. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Hata katika umaskini wako au katika ukosaji wako au katika mapungufu ambayo uko nayo, ukilisikia neno na uliamini, neno lile litakupa nini?
Haleluya.
Uzima. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu sisi sote kitu ambacho tunatafuta kikuu katika mkutano, tunatafuta kwamba wakati fulani tuwe wazima, tupokee uzima wa milele.
Haleluya.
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 Kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake na mkutano wote kwamba wale ambao wananifuata na kutii maneno yangu na kuyafuata vizuri sana, mtu huyo hata akifa atakuwa anaishi. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo katika kiwango kile tukifika pale, basi hakuna yule ambaye anapaswa kuogopa kifo, kwa sababu Yesu ametuahidi ikiwa tutamfuata kwa kweli, hata tukifa tutakuwa hai.
Haleluya.
Mrembe cha Yesu, mrembe cha Roho Mtakatifu. Basi nataka leo kwa muda mfupi tujifunze mambo mawili matatu kutoka kwa kanisa moja baina ya makanisa saba ambayo Mungu alituma Yohana aende anene mambo fulani juu yake. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Tuko na kanisa la kwanza ambalo Yohana alituma kwalo, linaitwa kanisa la Efeso. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Wakati Yohana ananena kuhusu hili kanisa, kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza katika kanisa la Efeso. Alafu mambo hayo tunafika mbele kwamba kanisa hili ndio limesifiwa kwa mambo mengi, lakini limefika mahali fulani sasa limepata mapungufu. Ni kanisa ambalo limesifiwa sana, lakini ni kanisa ambalo hata katika kusifiwa kule liko na upungufu fulani ndani mwake. Haleluya, haleluya. Sasa tunataka tuangalie mfano ule na tujiangalie sisi kama kanisa. Je, ni wapi ambapo Mungu akituona anatusifu na ni wapi ambapo tumepungukiwa anatuonya kwamba tufanye nini? Tubadilike. Ufunuo wa Yohana 2, tuende safari. Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 kwanza mstari wa kwanza.
Yangu iko huko nyuma. Kwani Biblia iko kwa bag.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 kuanzia 1.
Sawa.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Sawa. Sawa. Haleluya wote.
Haleluya.
Yule ambaye anaandika anasema kwamba andikia kanisa la Efeso. Haleluya. Na yule ambaye anaandika anasema kwamba yeye ndiye ambaye ameshika nyota ngapi?
Haleluya.
7 katika mkono wake, na vile vile anazunguka katika vinara saba. Haleluya.
Haleluya.
Nyota 7 ni roho za nani? Za Mungu. Na vinara 7 ni makanisa 7 ambaye Mungu anaongea juu yake. Kwamba huyu ambaye anaongea ni yule ambaye ako na power ya kucontrol haya makanisa yote 7. Na katika kuya control anazunguka katika haya makanisa. Anakuja anaangalia hili kanisa, anazunguka anaangalia hili kanisa, anazunguka anaangalia lile kanisa jingine, ili aone je, makanisa haya yanasifiwa wapi na makanisa haya yanapungukiwa wapi. Haleluya.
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 Sawa?
Nayajua matendo yako na tabu yako.
Sawa. Anawahakikisha kwamba nyinyi kanisa la Efeso nawajua vizuri sana. Haleluya. Na ninajua kwamba kuna taabu fulani ambayo umepitia kama kanisa.
Haleluya.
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 Taabu hiyo sijaifungia macho wala sijaifungia masikio, ninaijua vile vile naifahamu.
Naifahamu.
Alafu
Na subira yako.
khandi mukari mumwo wewe ni mtu ambaye uko na subira. Haleluya. Hata katika mateso na kuhangaika, haleluya, na shida zote, wewe ni mtu ambaye uko na subira.
Haleluya. Haleluya.
Na subira.
Uli mundu khulindirira. Mrembe cha Yesu. Walokole babola bari
Kulinda.
Kulinda.
kulinda tawe, kulindirira. Haleluya. Uli mundu khulindirira.
Haleluya.
Yaani wakati mawimbi yanakuja, wewe sio mtu ambaye unapelekwa na mawimbi haraka. Wewe ni mtu ambaye unavumilia na unasimama.
Unasimama.
Haleluya.
Haleluya.
Ingawa mawimbi yale yatakukuza, wakati mwingine yatakuumiza, lakini wewe ni mtu ambaye unafanya nini? Uko na subira. Mrembe cha Yesu. Mrembe chumwani. Wewe ni yule ambaye unasema kwamba haleluya bosi.
Haleluya.
Mrembe cha Roho Mtakatifu.
Lembe.
Mrembe chumwani. Shindire khashini jonya khulwana.
Muzingufu zyomwami ndayefile ndakhakambe akake Yesu akhwalise ndakhatinye khumilimo cha Yesu ndakhalwane bulayi ndakhabe olusimbi lwanje luli mwikulu
Ndakambe akake Yesu yakhwalise. Ndakhale omuli olusimbi lwange luli mwikulu iyo.
muzingufu zyomwami ndakhaule musiku ndakhatinye khumilimo cha Yesu.
Ndakhaule omusiku ndakhatinye. Wakati mawimbi yanakuja, Mungu anasema kwamba ile kanisa la Efeso ni kanisa ambalo liko na subira, sio kanisa ambalo linafuata mawimbi. Haleluya.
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 Sijui Mungu akikuja hapa aanze kunena mambo kuhusu ile kanisa, ataona ni kanisa ambalo lina subira au ni kanisa ambalo linafuata mawimbi. Mrembe cha Yesu. Mrembe chumwani. Kwa sababu bendera hufuata nini? Upepo. Je, Mungu akija kuangalia ile kanisa atapata kwamba katika mawimbi ni kanisa ambalo linasimama kwa subira au ni kanisa ambalo lina yumba yumba?
Inayumba yumba.
Haleluya. Basi tutoke katika hilo kanisa. Sasa wewe kama nafsi, kama kanisa, wewe mwenyewe, kwa sababu Paulo anasema sisi ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Sisi ni kanisa la Mwenyezi Mungu. Je, mawimbi yanapokuja unasimama ama unayumba yumba? Mrembe cha Yesu. Una subira ama unayumbishwa na mawimbi? Haleluya. Kwa hivyo anasifu kanisa la Efeso kwamba ni kanisa ambalo lina
Haleluya.
Ina subira.
subira. Libukana limenya khulindirira. Haleluya.
Haleluya.
Khali imbuza niiza nilibukana limenya khola ndina khulindirira.
Kulinda.
Mrembe cha Yesu. Alafu
Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
sawa.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona
Mitume Haleluya wote. Kwamba wewe sio mtu ambao unachukuliana na watu wabaya.
wabaya,
Tena wewe ni mtu ambao umewapima wale ambao wanajiita mitume na hao sio mitume.
sio mitume.
Mrembe cha Yesu. Na tumefika katika siku hizo, siku za hatari, ambalo kanisa la Mungu limejaa uchafu wa kila aina. Kanisa la Mungu limetawaliwa na maharamia. Jambo wote. Mrembe cha Yesu. Kanisa la Mungu limetawaliwa na kina nani? Na maharamia.
Matekanyara,
Limetawaliwa na matekanyara. Limetawaliwa na watu ambao wanajiita mitume ingawa sio mitume.
mitume
Watu ambao wanajiita hao wamejipatia vitambulisho kwamba ni mitume.
ni mitume
Hawajapewa kitambulisho na Mungu kwamba ni mtume. Haleluya wote. Na watu hao wanafanya ishara. Watu hao wanaongea katika ndimi. Watu hao wanatoa unabii. Watu hao ni waimbaji, hata ni wapigaji ndarama, hata wanafanya ishara katika mkutano, na wengi tumewafuata. Mrembe cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumefika katika siku za hatari, siku ambazo tuko na walimu wengi wa uongo.
za hatari,
Lakini Mungu ananena na kanisa la Efeso, ananiambia kwamba ninapokutazama nikikuangalia, wewe ni mtu ambaye umewapima, hauandamani na watu wabaya.
wabaya.
Tena umewapima wale ambao wanajiita mitume na wao sio mitume.
Mrembe cha Yesu.
Mrembe.
Mrembe chumwe. Na hapo ndio kuna mawimbi makubwa katika kanisa la Bwana. Mrembe cha Yesu.
Mrembe.
Mrembe chumwe. Katika kanisa hapo ndio utapata Alshababu wamefanya nini? Wamejaa. Haleluya. Watu wa kuabudu sanamu. Hata siku hizi ukienda katika vibanda Kawangware, Kibera, wapi kuna vibanda, watu wameweka vibanda, wamechora vitambaa vya red, purple, wamechora misalaba. Haleluya. Na unaambiwa kwamba kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ukuje uonane na nabii. Atakusaidia shida zako.
Zako.
Na ukienda kule utapata hata ako na Biblia, hata amevaa kanzu nyeupe kama ameweka msalaba.
Msalaba.
Na utaona kwamba hakika huyu mtu ni nani? Ni nabii. Lakini ni mhukumu wikule khadhalira bina nabii. Mrembe cha Yesu.
Mlembe.
Mrembe chumwe. Khali bakhumu bana bali muri bukana lya roho hili. Lakini wayikule khaza ba prophet nabo ne bandu shina?
Baprofeti.
Na bakhumu. Haleluya.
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 Lakini Mungu anasema kanisa la Efeso, hawa wewe ni mtu ambaye uko na maarifa, umewapima wale watu ukawaona ukawatambua.
Ukawaona.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui kama tuko katika kanisa ambalo linatambua mitume wa uongo na mitume wa kweli. Haleluya.
Haleluya.
Askofu, sijui kama unaongoza mkutano ambao unatambua mitume wa ukweli na mitume wa uongo.
Wa uongo.
Kwa sababu mitume wa uongo ni wengi. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Alafu
Ukawaona kuwa waongo.
ehe.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu.
Ehe. Ehe. Haleluya bosi.
Haleluya.
Ulikuwa na subira tena ukawa mvumilivu kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Ulikuwa na subira na ukavumilia sio kwa ajili yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya nani? Ya Kristo.
Kristo Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Kwa sababu ukikuwa na subira na uvumilivu kwa ajili yako mwenyewe hautaweza, utapungukiwa.
Haleluya.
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 Mrembe cha Yesu.
Mrembe.
Mrembe chumwe. Alafu
Wala hukuchoka, lakini nina neno juu yako.
ehe. Ingawa ulilibukana lilayi, wikanira bulayi, usalanga bulayi, khali milukha cha Nyasaye ukholanga bulayi.
Bulayi.
Haleluya. Hata uko na bidii kutafuta mambo ya Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Lakini sasa Mungu anasema sasa nimepata kwamba kuna mahali ambapo unapungukiwa, na yale mapungufu yanaweza kuletea kikwazo katika safari yako ya utakatifu.
Unapungukiwa ya utakatifu,
Haleluya wote. Haleluya tena. Ni mapungufu gani hayo?
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ehe. Ehe. Sawa.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu.
Ehe. Haleluya wote.
Haleluya.
Kwamba umeuacha upendo wako wa Haleluya.
Wa kwanza.
Ingawa tunatubu, hata tumebatizwa, tumepata roho, hata tunafanya kazi yote ya Mungu vizuri, lakini Mungu anasema kwamba sasa upendo wa Mungu haumo ndani mwetu. Haleluya. Hale mubatizo munyole bihanwa biba profeti bilwatsi bantu buyanzire bula muri bukane mweno matawo.
Haleluya.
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 Hiyo ni kazi bure. Na kwa sababu upendo umepungukiwa, ndio sababu saa hii hata manabii wenyewe kwa wenyewe wanaoneana wivu. Wahubiri wenyewe kwa wenyewe wanaoneana wivu. Mtu anasema mimi ndio nilistahili kuhubiri katika huo mkutano. Mimi ndio nilistahili kutakasa huo mkutano. Haleluya.
Haleluya.
Mpaka imefika kiwango kwamba sasa manabii hawa na wahubiri na wale walimu mitume ambao wamejipandika majina mitume wamegawanya mkutano katika vikundi vikundi. Kila nabii ako na kikundi chake. Kale nabii ako na kikundi chake. Ndugu yangu huyu ako na kikundi chake. Haleluya.
Haleluya.
Alafu mko katika mkutano wote, lakini mkutano ambao umewekwa katika vikundi. Haleluya.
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 Mkutano umegawanywa katika vikundi Kila mtu ako na watu wake.
Vikundi.
Huyu anasema hawa ni watu wangu, na huyu anasema hawa ni watu wangu. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. So we are living in a confused church. Libukana lyamenya malako, khali lyamenya khulinda malako, lakini buyanzi bwa Nyasaye bukhola burina bubulamo.
Wako.
Haleluya.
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 Libukana lyamenya khulinda malako, lyamanya malako khandi lyamenya khulinda.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini buyanzi bwa Nyasaye bukhola burina ubulamu libukana lyene libere libukana likhutsu.
Ubulamu.
Haleluya wote.
Haleluya.
Hii stima hii ambayo inawaka hapa, hii ni hiyo stima ni jua. Kuna stima hapa.
Iko.
Iko mbali.
Haleluya.
Haleluya.
Hii stima kuna mahali ambapo kuna waya imetoka mahali ndio ikakuja hapa. Waje tuseme hiyo waya ikatwe. Hiyo waya ifanye nini?
Ikatwe.
Hao watu wa power wakuje wa disconnect wakate hiyo waya. Alafu na nyinyi msitoe hizi taa. Mtu akija hapa atasema kuna stima ama hakuna stima.
Iko stima.
Haleluya. Kwa sababu kuna taa hata kuna waya imefanyika.
Haleluya. Imefanyika.
Anajua kwamba ile kanisa liko na stima.
Na stima. Lakini haiwaki.
Haleluya. Lakini stima ipo ilikatwa. Mlembe cha Yesu.
Mlembe.
Mlembe chumwami.
Mlembe.
Nilibukane lolishitanga bukhumi bwa Nyasaye, lakini Nyasaye mwene abula mulibukane mwenomo. Haleluya.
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 Libukane lolishitanga bukhumi bwa Nyasaye, lakini Nyasaye mwene akhola arina abulamu.
Bwana Nyasaye. Abulamu.
Neshile Nyasaye abora libukane Efeso ndolanga mwikanira bulayi, khandi mulinda bulayi, mnafanya kazi ya Mungu vizuri. Mko na subira. Tena mnajua walimu wa uongo. Mnawatambua. Haleluya.
Haleluya.
Kama ni maombi mnaomba sawa. Hata kesho mnaingia sawa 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 sawa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mnapungukiwa. Ule upendo wa kwanza mmefanya nini? Mmeacha. Haleluya.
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 Tuko na hatari ama hatuna hatari?
Kuna hatari.
Haleluya.
Haleluya.
Na ukifika hapo ukianza kuzungumza haya mambo sasa, hata mimi nimeanza kuzungumza hivi najua sasa nimeanza kupata wale ambao walikuwa wameona rafiki yetu amekuja, wataanza kufanya uadui. Haleluya.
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 Lakini ni mambo ambayo ya tuko katika kanisa, lakini kanisa ambalo halina upendo. Haleluya.
Haleluya.
Kanisa ambalo liko na manabii, lakini manabii ambao hawana upendo. Kanisa ambalo lina wahubiri wengi, lakini ambao hawana upendo. Kanisa ambalo liko na wasaidizi wengi, lakini hawana upendo. Ndio sababu wamegawanya mkutano katika vikundi vikundi. Huyu amejikusanyia wake watano, huyu amejikusanyia watu 10, huyu amejikusanyia watatu. Basi alafu mnakutana katika mkutano mmoja, mnataka mfanye kazi ya Mungu pamoja. Itawezekana kweli?
Haiwezi.
Haleluya. Kwa sababu mtu wa kikundi hiki akisimama kuimba, wale wa vikundi vingine.
Haleluya.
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 Kama ni muinjili fulani wa kikundi fulani akisimama kutakasa mkutano, wala wengine wameambia vikundi vya fulani akisimama, mnaweka mashini chini
Chini.
na mnagoma.
Ebo, karibu, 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 karibu mwalimu.
Haleluya.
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 Sasa ukiwa na watu wengi hapa sasa ndio unapata faida.
Faida.
Kwa sababu ukisimama ukifanya show, watu wanakukua.
Wanakufuata. Wanakufuata.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Kuna kanisa ambalo halina